Wanachama, chagueni viongozi makini watakaoendesha chama chenu kwa miaka inayofuata. Mwapime kwa uwezo na sifa zao, sio kwa sura, makabila na dini zao. Wanaosimamia uchaguzi, mwenyekiti amesema uchaguzi lazima uwe huru na wa haki. Nasisitiza hapo. Kinacholeta vurugu kubwa kwenye taasisi mbalimbali ni kupindisha haki. Kupindisha haki. Kinacholeta shida kwenye taasisi mbalimbali ni kupindisha uwazi. Kwa hiyo hakikisheni uchaguzi wenu hautengenezi malalamiko. Kila mgombea apewe haki yake. Kila mgombea aone haki imetendwa, isiwe habari ya kificho kificho. Mtu akigombea akaona kura zikihesabiwa yeye mwenyewe ama wakala wake, akashuhudia akipata kura mbili, haimuumi kuliko akiambiwa kura ilibadilika. Na mtu anaanza kupewa maneno ya kura kubadilishwa kwa sababu hakuwepo kwenye chumba au hakuwepo mwakilishi wake. Kwepeni kama ukoma majaribio yoyote ya kugandamiza haki za wagombea. Na kwa kweli sio haki za wagombea tu, pia ni haki za wapiga kura. Mpiga kura akipiga kura yake ni lazima iheshimike. Nirudie kuwapongeza tena.